Baadhi ya wakazi wa eneo la Malabi mkoani Tabora wamelalamikia kutaka kudhulumiwa maeneo yao ya asili ambao walielezwa kuwa watafidiwa au kupewa viwanja, jambo ambalo halijatekelezwa mpaka sasa. Wakitoa malalamiko hayo, wamesema hawakubali kudhulumiwa na wameamua kushinda kwenye maeneo yao hadi watakapopatiwa haki yao. Katika mgogoro huo, serikali iliyochukua maeneo ya Malabi na kuyapima, ambapo iliamriwa kwa wenye maeneo wachague kulipwa fidia au kugaiwa viwanja. Mwanahabari wetu ametuletea taarifa ifuatayo.
Eneo la Malabi lililokuwa na mgogoro wa muda mrefu uliomalizwa na serikali, lakini inaelekea bado kuna mambo hayajakaa sawa.
Mimi nimezulumika haki zangu. Mimi naona noe nakuja nashinda tu hapa hapa kwa maagizo aliyoagiza waziri watushughulikie, lakini mpaka kipindi cha sasa hivi hatushughulikiwi, hatuoni faida yoyote. Pamoja na kuwa tunaambiwa sisi maombaomba, hatuchoki, tutakaa hapa hapa, hata kulala tutalala.
Leo hatujashughulikiwa, kwa hiyo na sisi hatuchoki kukuja kushinda hapa kila siku mpaka tupate haki yetu.
Na ngoja shamba langu nione nani atakayejenga pale, kama kuniua waniue, kwa sababu waziri aliacha amesema kuwa tutashughulikiwa, hatuoni kitu chochote kinachoshughulikiwa. Tupewe hela au watupe viwanja vyetu.
Kumbe kuna tatizo hata kwa wananchi wenyewe katika kufikia makubaliano.
Hawa unaowaona hapa tumekwisha kuwapa viwanja, wanavunja yale makubaliano tuliyokubaliana ya kusogezana, na badala yake wananchi.
Bado kuna watu wanafikiri kwamba wanaweza wakaendelea kulima mashamba baada ya urasimishaji. Hawajui kwamba hapa sasa hivi ni kwenye mji ambao tunahitaji tujenge nyumba za kuishi.
Serikali ya wilaya ya Tabora inawatoa hofu wakazi wa eneo hilo.
Natoa agizo lifuatalo, naomba mnisikilize. Kamati ya urasimishaji wakishirikiana na mipango miji watakuja na mchoro, watakutangazieni nyinyi ambao mnasema ni watu wa hapa lakini hamjapewa eneo lenu. Kwa wazo hili la kusogezana kwa kupendana, Watanzania wote mtapata viwanja.
Eneo la Malabi limekuwa na mgogoro wa muda mrefu ambao ufumbuzi wake ni kutekelezwa kwa maagizo ya mkuu wa wilaya. Robert Kakwesi, Star TV, Tabora.